Sikukuu ya Eid el-Fitri kitaifa kwa mwaka 2019 imefanyika jijini Tanga. Hapa ni katika Baraza Kuu la Eid lililowakutanisha viongozi wa dini na wa serikali. Mgeni rasmi katika baraza hilo alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambapo pamoja na mambo mengine ametoa rai kwa viongozi wa dini nchini kuungana na kudumisha mshikamano.
Niwashukuru sana Waislamu wenzangu na Watanzania wote kwa kuungana na Waislamu wote katika kusali Idi, swali Idi ya Fitri, na hatimaye saizi Watanzania wengi wako kwenye sherehe, na taarifa ambazo tunaendelea kuzipokea kutoka maeneo yote nchini, Watanzania wanaendelea kwa amani na utulivu nchini kote. Jambo la kujivunia, jambo la kujivunia. Hii nchi ni nchi ambayo inatafutwa na kila mmoja, na wako wengine wamekaa huko na plani kuja kutuvuruga tu, na wakati mwingine hao wanapoona ni ngumu kuingia wanatutumia sisi ili tujivuruge sisi wenyewe. Lazima tupambane na hao ambao wanatumika kuvuruga nchi, na wanatumika au kwa kujua au kwa kutojua. Kwa lazima huku ndani turekebishane. Hatutakubaliana na mtu yoyote kuja kuivuruga nchi hii. Hatutakubaliana na yeyote, na naamini na nyie mtaungana na mie kwamba hatutakubaliana na yeyote kuja kutuondoa kwenye utulivu huu. Leo hapa hatufikiri kama tutalia bomu mahali. Uongo kweli? Tutamaliza mahubiri yetu, tutawanyika hapa, kila mmoja anaendelea na mambo yake. Umeona wengine huko wanajirusha rusha huko, wala uoga wote ule. Haya yote ni matunda ya mshikamano wetu kati ya serikali na wadau, dini zikiwemo. Tuendelee hapa.
Kwa upande wake, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kubadilika na kujiimarisha kiuchumi, huku mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela yeye akieleza amani ya mkoa huo.
Kwa Waislamu wote tukubali kubadilika, hatukubali kuacha mazoea. Tukubali kubadilika, tukubali kuacha mazoea. Pana shaka Uislamu utakwenda mbele katika nyanja zote tu, katika maeneo ya elimu, maeneo ya uchumi, yote yatakwenda mbele. Na tuendeleze hili swala letu la umoja na mshikamano, tusiliache kama ambavyo limezungumzwa sana na kila ambaye amepanda hapa. Lakini vile vile niwaombe viongozi wa dini na Waislamu wote kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunashughulisha sana kujiwekea njia za kiuchumi ili tusiwe na tabu katika baadhi ya mambo yetu, maana mali nayo inahitajika, mali ina sehemu yake. Wala si kweli yale mafundisho kwamba zuhud ni kutokuwa na kitu. Hapana. Nadhani mashehe mpo na hapa hapafundishi kitu hapa.
Mkoa wa Tanga ni mkoa wenye ustaarabu, ni mkoa wa amani, ni mkoa wenye utulivu, wananchi wake ni wapenda watu. Kwa hiyo kila mara mnapokuja katika shughuli kama hizi, hasa shughuli kubwa kama hii ya sherehe, mnatupa baraka, mnatupa amani, lakini mnaendelea kutuombea.
Baadhi ya viongozi waliohudhuria katika baraza hilo ni pamoja na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira January Makamba, yamezungumzia jitihada za Mufti katika kuwaunganisha Waislamu nchini, huku mbunge wa jimbo la Tanga Musa Mbaruk yakiwataka Waislamu kumaliza tofauti zao kupitia mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani uliomalizika.
Pongezi kwa Mufti, na mimi niungane na mashehe waliotangulia hapa kwa kutoa pongezi kwa Mufti kwa kutuongoza vizuri sisi Waislamu. Na nikisema Mufti kwa sababu kwenye jamii kuna mchanganyiko, unaona sema Mufti wa BAKWATA, huyo ni Mufti wa Tanzania na kiongozi wa Waislamu wa Tanzania.
Kwamba sisi Waislamu tunatakiwa tushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu na wala tusifarikiane, au sivyo? Kwa hiyo tofauti zetu tuziache. Kwa hiyo migogoro yetu tuimalize.
Aidha, serikali imeongeza kuwa itaendelea kuunga mkono jitihada za maendeleo zinazofanywa na taasisi za dini katika nyanja zote nchini, ikiwemo elimu, maji, afya pamoja na miundombinu ya barabara. Betha Mwambela, TBC Tanga.